Rigathi Gachagua amesema serikali itashughulikia changamoto zinazowaathiri wasichana katika jamii ikiwa ni pamoja na ukeketaji na ndoa za mapema. Naibu Rais aliyepamba ukumbi wa shule upili ya wasichana ya Isiolo katika hafla ya kuchangisha pesa amekemea ukeketaji wa wasichana na wanawake na kuhoji serikali itafanya kile iwezalo kulinda haki za mtoto wa kike. John Matava na taarifa hii kwa kina.
The Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, as we all call you, Riggy G.
Katika hotuba yake ya siku ya Ijumaa katika shule ya wasichana ya Isiolo, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema wasichana na wavulana wana nafasi sawa za kuchangia maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini, lakini wasichana wanakabiliwa na changamoto zaidi za kipekee katika kupata elimu bora na wanakabiliwa na mila mbaya kama vile ukeketaji na ndoa za mapema.
In this semi-arid land, most girls face teenage pregnancy, harmful socio-cultural practices like female genital mutilation and early marriage, drug and substance abuse, sexual abuse and violence, among others, that impede access to education.
Vile vile, naibu rais alisema maafisa wa utawala wa kitaifa wa serikali wanafanya kazi kwa pamoja na kaunti ya washirika wengine ili kupambana na vizuizi vya kulegea nyuma.
Kenya is committed as a country to meeting the international target of ending this practice before 2030. Expanding education opportunities for girls is one of the strategies. We cannot allow the dreams of our girls to be subjected to practices that snatch them the passport to a bright future.
Aidha, Gachagua alitaja kuwa serikali imeweka mageuzi kadhaa katika sekta ya elimu na ni jambo la kutia moyo kushirikiana na wanafunzi kutathmini mahitaji ya taasisi hiyo kwa lengo la kuboresha mazingira na kujifunza.
The national government has allocated funds for schools for various undertakings. We call upon members of parliament under the National Government Constituency Development Fund to complement us in building modern schools that also meet the requirements for the CBC system, which we are implementing.
John Matava, Look Up TV.